Enye.
Wanapenda sana hizi historia zake. Karibu. Ah, Mother Flowers.
Bin Juma is back home.
Eh,
Oh my God, it's better sasa. Salamu alaikum shemegi.
karibu sana.
Ah, shukran. Sasa shemegi, enda hivi vya ukaniendere mpango wa chai ya mazia untire na viyogurt kwa mbali. Oh my God. Eh?
Wewe hujaacha vituko wewe.
Shemegi na manya mambogo, enda mambogo bwana. Ha!
Niambie kaka.
Bwana Bin Juma.
Za masiku mengi.
Mimi nashukuru.
Miaka miwili ulipiga simu zile wiki za kwanza tu ukanimisi alafu ukapotea kabisa.
So kuangamika tatizo mbando zinomira Telkom mweneo.
Eh. Okay.
Ha, bwana ukenda maisha vwa viminya uya Arabu.
Ah, sasa masihara hayo bwana.
Shemeji, karibu, muda umeenda, si tushakula, tushamaliza.
Haya, shukrani. Ah, Bin Juma.
Naam.
Yani Bin Juma waba wife material isusu chiba material ya satini.
Wewe hujaacha wewe.
Shemegi anamanya uwe.
Ah ah.
Maziga kati wa vitunguu.
Ah, si maji ya kawaida tu haya. Eh, niambie.
Mpoa.
Vipi nyumbani huko? Jamaa wana neno?
Jamaa ta jambo.
Mm. Sawa, karibu sana.
Ah, shukrani bwana Bin Juma.
Mm. We.
Oh my God.
Sasa Mother Flowers, umfanya vizuri sana kuja leo.
Ehe.
Kwa sababu mi niliingia jana na leo ulikuwa twapanga panga mizigo na mke wangu kutoka asubuhi. Nimekuwekea kizagazaga. Yaani ukikivaa wewe mwenyewe kila mmoja atakuuliza mwa wapi. Mm. Kwa hiyo kuna zawadi zako bana. Mm.
Kweli Mungu somwa madi wala sosalimu. Sasa kama kuna zawadi zangu na mwenye niiva si unrere vye nazo.
Ah, sio kwa ubaya, lakini kitu nilikuwa nataka nikwambie ni kwamba hizo zawadi zote tushazipaka. Ushaona? Hata mama yangu mwenyewe sijampelekea. Lakini kesho ndio ilikuwa tunaanza kudistribute. Kwa hiyo vile tumepangana, wewe kesho njoo, eh? Alafu najua hujaacha mambo yako ya kula kula, utapikiwa kibiriani. Tufurahie rafiki yangu, siku nyingi.
Sasa mi mambo ga kuja kulya sezaricha paka sambi nalia jaba.
Mm.
Lakini sasa usiku uno Bin Juma mina viyapi.
Eh,
Misiuka iba bana gemu ya Arsenal anavumba inasira saa 7. Siuka paka na gemu isire Bin Juma.
Arsenal inacheza
Inavumba. Arsenal isire ndo niuke.
tena saa 7.
Niba siuka mweneo. Oh my God.
Okay. Vipi Arsenal lakini wameimarisha kikosi?
Yuya kocha wa kwanza wali ujinga.
Eh?
Iye uzungu anapiga video call na no mwana shati sauti. Achifutwa, chizorwa.
Ah.
Kuchelewa kocha wanjina sasa Arteta hii.
Eh, Arteta.
Dzina ni Arteta. Lakini kana maneno mwenye.
Mm.
Kuna listi mpya.
Akanunua nani na nani?
Kuna listi mpya hiyo sasa so machezo mweneo. Kuna atwa Tiwivo, atwa Msambweni, anosalimu Chifumbu, Abdalla Chiwenje.
Mm. Mm. Ah, sasa hiyo ni andasi direct hiyo mzee. Hiyo ni andasi mzee.
Ha, mambo ni andasi.
Yaani itakuwaje Arsenal inunue watu wa Kwale?
Mambo ni andasi. Kama kutaki Mother Flowers.
Ah, utaacha masiara. Sasa kama nilivyokuambia, naona tupatane kesho bana.
Sasa uwe bwana Bin Juma una nzora.
Ah, sikufukuzi. Wajua kuna muda wa kila jambo na Mtume alitufunza haya mambo. Umeelewa? Wakati kama huu unaona saa 4 enda saa 5.
Bin Juma una nzora, usire Chiswahili chinji. Njamanya tu uchi wa pesa ndabadilika mdigo hivyo.
Sijabadilika bwana.
Bill Gates yuya navumba naye Msambweni iba. Akawa pesa pia namba zangu kagwira simu. Njamanya tu.
Ah.
Sasa uwe kara mimi nauya. Yoge munda vya nkaiche kibandani bano salimu.
Sawa, lakini sio kwa ubaya kaka.
Zo zawadi na zako baki nazo pia.
Ah, kesho njoo bana.
Sieza kama pia kutaki Mother Flowers.
Eh. Mke wangu atakupikia biriani.
Sitaki biriani na alaji.
Ah, mke wangu. Yaani kuna watu hawajui kabisa mida ya kutembelea mgeni ni ipi na mida ya kukaa nyumbani ni ipi. Ah, twende tukalale.
Miongoni mwa ukamilifu wa sheria ya Kiislamu ni kwamba dini ya Uislamu imeletwa kuhifadhi heshima ya binadamu, heshima ya wanyama, heshima ya viumbe vingine. Kwa hivyo kila mtu au kila kiumbe ana haki zake. Ukiruka haki zako, basi hapo mbele unakanyaga haki ya mwingine. Usiishi kwamba wewe una haki tu na mwingine ana haki. Haki yako wewe ina mipaka yake, usivuke mpaka wa mwingine. Mfano masala ya kutembeleana, kuzuriana, hili ni jambo ambalo kwamba sheria imehimiza kwa sababu ya kuleta urafiki. Mtume akasema tazawaru, fanyianeni ziara, zur ghibban tazdad hubban. Yule akasema zur ghibban, zuru mara moja moja ulete mapenzi katika ziara. Kwa hivyo ziara ipo kwa wale tunaopendana na yaleta mapenzi, lakini sheria imetuwekea nyakati za kufanya ziara. Sasa mfano mimi nataka nipumzike na ahli yangu, basi haifai wakati wa kufanya ziara. Wewe rafiki yangu utakuja kunikera na mimi nitashindwa kukuambia. Wako wengine wanaweza kukuambia, kukukaripia ya kwamba ondoka bwana, ninataka kupumzika, lakini kuna wengine hawawezi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika watu ambao kwamba hawakuweza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum, lazima watake idhni hawa ambao kwamba mmewamiliki, yani hawa ni watumishi wa nyumbani, watoto, na pamoja na kwamba ni kwao, lakini anapotaka kuingia chumbani kwa baba lazima atake idhni. Na aya hii kabla hatujaielezea ilitokea wakati wa Saidina Umar ibn al-Khattab, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn al-Khattab, Mtume bado yuko hai, nyumbani kwake umefika wakati wa kupumzika. Hizi nyakati tutakazozitaja ambazo kwamba kuzuru mtu wakati huu lazima tujitahadhari sana nyakati hizi, ndugu zangu Waislamu. Basi Umar yuko ndani ya chumba, yuko tayari kuvua nguo kupumzika, akaingia mtumishi. Alipoingia mtumishi, Umar hakuwa katika hali nzuri na likamuudhi, akasema ninatamani iteremke aya ya sheria iamrishe kutaka hodi, kubisha hodi kwanza kabla hujaingia. Ikashuka aya. Kwa sababu ya kero. Alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya ishamtangulia. Mwenyezi Mungu akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum, wale mliowamiliki lazima watake idhini wanapoingia chumbani kwenu. Walladhina lam yablughu alhuluma minkum, na wale ambao kwamba pia hawajabaleghe, ni watoto wadogo, lakini pia lazima watake ruhusa ya kuingia. Thalatha marat, mara tatu. Kwa hivyo hodi ni mara tatu. Nyakati gani hizo? Angalia Mwenyezi Mungu akazipanga hizi nyakati, tuzisikilize vizuri, kwa sababu hizi ni nyakati ziwe ni marufuku kutembeleana. Tusilete urafiki mwingi, tusilete kujuana sana hapa katika nyakati hizi, kwa sababu ni nyakati hatari. Mwenyezi Mungu akaziita aurat, ni tupu hizi, kwa sababu ya haya tutakayozungumza. Wakati wa kwanza, min qabli salati alfajr, kabla ya swala alfajiri. Ukija wakati huu, hata kama una dharura, basi bisha hodi. Na pia sio wakati mzuri kutembelea, kwa sababu pengine nimekesha na swala za usiku, sasa imefika kabla ya alfajiri kidogo, alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuwaswali tahajjud, lakini alfajiri mbakia kidogo, yuajilaza. Huu sio wakati mzuri kutembeleana. Wakati wa kwanza, wa hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, na wakati wa baada ya dhuhuri mnaweka nguo zenu, wakati wa kailula. Nafikiri huu sisi hatuna kailula, lakini sasa zipo, unaweza baada ya dhuhuri umekula lunch ukajilaza kidogo. Pia ni wakati ambao kwamba sio mzuri kutembelea mtu amejipumzisha huu. Wa min ba'di salati al-isha, na baada ya swala isha. Twajua Mtume amesema amechukiza sana mazungumzo baada ya swala ya isha. Baada ya swala isha nenda nyumbani ukajipumzishe. Sasa hizi nyakati hizi ni nyakati ambazo bin Adam anataka kujipumzisha, ima ametoka kazini au amekesha na usingizi, sasa anataka kujipumzisha. Sasa hizi ndio uzifanye za ziara, wewe itakuwa umefanya makosa. Mwenyezi Mungu akasema thalathu aurat, hizi nyakati hizi ni nyakati tupu, kwa sababu mtu anaweka nguo zake anataka kupumzika. Sasa leo urafiki umezidi, hata kama nimesafiri nimetoka mbali, lakini umekuja tumesalimiana, inataka unipe wakati kwa sababu nimekuja, wewe unanitamani na wanaonitamani zaidi hapo nyumbani, ahali yangu. Basi unipe wakati angalau niweze kuzungumza na ahali yangu, tuulizane haya na yale, Nimekaa Qatar miaka miwili. Nafikiri twaijua miaka miwili wale waliosafiri na wale wanawake ambao kwamba wamesafiri wanajua kwamba sasa nimekuja baada ya miaka miwili, huyu ndiye mume wangu au huyu ndiye mke wangu, iweje? Sasa wewe umekuja na stori nyingi hapo na ujuaji mwingi na watu wanaudhika, lakini hawawezi kukwambia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalikuwa yakimuudhi mambo kama haya. Masahaba wengine wakija wakizungumza mazungumzo mengi, na yeye anataka kuzungumza na ahali zake. Kwa hivyo tuipeni ndoa haki yake, tuupeni ujirani haki yake, urafiki haki yake. Kwa hivyo tumekariri, sio masala ya kujuana ya kwamba wewe ni lazima ujikisi, alkaisu andana nafsi, ujikisi mwenyewe nafsi yako kwamba mimi sasa ni wakati wa kuondoka. Hata zawadi zikiletwa kama iko yako utapata, kama hakuna hupati. Kwa hivyo sio masala kwamba huyu namjua ni mroho au hatamaniki, vitu kama hivyo. Ndugu zangu Waislamu, tuviepuke. Masala ya kwamba pia kuna mpira, ni timu yangu leo yacheza. Kuna watu wana timu zao Uingereza na Spain na wako huku na iwe basi hivyo, una timu yako Uingereza, una timu yako Spain. Lakini masala ya mpira, nafikiri hivi sasa kuna maholi yameandaliwa special kwa mpira. Kwa nini usiende kuangalia mpira kwenye holi? Na lazima uangalie mpira kwa jirani yako au kwa jamaa yako, na watu wanataka kupumzika. Haya ni makosa makubwa. Utakuwa wewe unakiuka sheria, itakuwa unachukua haki za wenzako. Mpira angalia kwenye holi. Ikifika ule wakati ambao unajua ni kupumzika, tafadhali toka. Hata katika masala ya kuangalia habari, wewe ni shabiki wa habari, lakini uje wakati ambao kwamba sio mimi nataka kuangalia habari bwana, amenikataza bwana, amenizuilia bwana. Haya ni mambo ambayo kwamba jamii inayachukia, na hata wewe unayachukia, huwezi kufanyiwa, lakini unayafanya kwa sababu ya kuvunja sheria na utovu wa nidhamu.